Wenzangu sasa amejitayarisha Bwana Mle na ako tayari kutupatia habari za spoti, kwa sababu wengi wangependa kujua hali ilivyo baada ya Portugal kunyakua kombe la Euro pale. Walielekea nyumbani, walipokelewa vipi? Mambo ilikuwa vipi?
Shangwe na vigelegele, Gidi, lakini kitu ningependa kuangazia kwanza ni ile michuzi ambayo UEFA walipatia timu ambazo zilikuwa zinashiriki, kwa sababu ukiangalia Portugal washindi walipata kitita cha 2.9 billion Kenya shillings.
2.9 billion.
Yes, winners walienda na hiyo pesa. Runners up walikuwa na 2.6 billion.
Hiyo sasa ni France sasa.
Hiyo ni France. Lakini kitu cha kunifurahisha na kuangazia kwamba vile mashindano yanafanywa pale, ukiangalia timu zote ambazo zilikuwa zinacheza katika hii michuano walifaidi sana, kwa sababu group stage kama una draw katika group stage, kile timu yote ilikuwa inafanya draw group stage walikuwa wanapata 56 million Kenya shillings equivalent. Alafu kushinda tu group stage unapata 112 million. Alafu kiingia round of 16 unapata karibu 168. Lakini ukiangalia sana sana ni kwamba UEFA wamejipanga sana, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wametumia katika prize money 33.7 billion kwa timu zote ambazo zimeweza kushiriki katika hii michuano. Na wanasema kwamba faida yao walikuwa anticipation yao ilikuwa wanapata karibu 50 to 56 billion Kenya shillings katika hii michuano. Kwa hivyo utaona kwamba hii ni biashara kubwa sana ya kabumbu, na nafikiri tunafaa ku learn from there, kwa sababu ukiangazia timu zetu nyingi nataka kucompare na timu za Kenya, unashinda ligi labda unapata shilingi milioni 4, lakini timu kama Gor Mahia tuseme mechi yao, mchuano wao wa kwanza wa Continental wakienda CAF inawakost karibu 8 million, na nyinyi mlishinda ligi na mkapewa 4 million.
Imagine.
So unashangaa, what are we really in business?
Is it worth it?
Is it worth it? No, it's a very very true thing. Is it worth it? Kwa hivyo nafikiri ni changamoto kubwa sana kwa shirikisho pamoja na tuseme wasimamizi wa soka katika bara la Afrika, kwa sababu hata ukiangalia, I mean, ukishinda 4 million surely na one trip unatumia 16 million, kitu ambacho kinashtua sana.
Wasimamizi wa soka.
Jana tulikuwa tunazungumza mambo ya doping kule maeneo ya Eldoret, ni kwamba wanariadha wamejitokeza na kukataa sana kusema kwamba hii ni kama sabotage kabla michezo ya Rio Olympics ambayo inafanyika pale, kwa sababu wanadai kwamba uchunguzi ambao ulikuwa umefanywa na runinga ya Ujerumani pamoja na Sunday Times wakisema kwamba kuna baadhi ya wanariadha ambao wanatumia dawa za kusimua misuli, wanasema kwamba waliangazia watu ambao hata washiriki si top athletes in fact. Kwa hivyo wanasema kwamba hii tu ni njama ya kusema kwamba Kenya ni kama inahusishwa kwa yale mambo, na nilikuwa nimekuambia hapo jana Gidi, I'm suspecting foul play katika hii mambo ambao walikuwa wanafanya uchunguzi pale, kwa sababu how come inatokea tu one month before the Olympics?
Okay, mimi msimamo wangu bado ni ule ule. Let us not run away from the problem. Hata kama sio top athletes, but the fact that dawa ambazo zimepigwa marufuku zilipatikana hapo, tafadhali tunafaa kukubali, tufanye uchunguzi na turekebishe. Haimaanishi kwamba Kenya itazuiliwa kwenda Olympic, tutaenda, but ikiwa kuna tatizo fulani turekebishe jameni. Kwa hivyo tusiwe tu watu ukiambiwa kitu tunasema ati tunaonewa. Tusiwe watu tunakubali makosa yetu na tunarekebisha, tunasema okay, sawa, mlipata hayo madawa lakini sio sisi, ni wao wadogo, lakini tutarekebisha. Alafu tuendelee mbele.
Gidi,
Why are we on denial?
no, you are not on defensive.
Wakenya wangapi wamepigwa marufuku?
Mimi sikatai Gidi, na mimi ningesema hivi, nafikiri katika international competition ambazo Kenya imeshiriki, World Championships na pia Olympics ambayo inafanyika pale, sijawahi kuona Mkenya ambaye ameshinda medali katika hiyo michuano, kwa sababu tayari wakimaliza tu hiyo michuano ama kukimbia ama chochote, unaingizagwa katika zile doping test, wanawekwa directly. Hakuna Mkenya mmoja amepatikana katika hizo international competition.
Which is good, lakini kuna baadhi ya Wakenya ambao wamepigwa marufuku katika mashindano mengine. Kwa hivyo tukiona dosari kidogo turekebishe na tuambie dunia kwamba unajua nini, mnaongea, lakini ukiangalia tumeweza kurekebisha hii na hii, na wale ambao watakuwa wanashiriki katika Olympics are very clean, na tushinde medali zetu, tuje tusherekee na tuambie, unaona hiyo ilikuwa ni wale ambao walikuwa wanajaribu, lakini sio sisi, na mambo iendelee.
Okay. Mkufunzi wa timu ya Sunderland Sam Allardyce inasemekana kwamba huenda pia anamezea mate kazi ya kucoach timu ya taifa ya Uingereza. Na Arsene Wenger juzi alipoulizwa pia yeye alisema yuko tayari kuinoa timu ya England. Kwa hivyo ni watu ambao wanapigiwa upato katika hii nafasi. Tutakuwa tukiangazia tuone ni nani labda atakuwa akipewa hii kazi. Na Pogba pia inasemekana kwamba huenda akaelekea Timu ya Manchester United. Hapo jana nilikuwa nimekujuza kwamba Manchester United wana nafasi ya kutoa 100 million pounds ili kuweza kumnunua Pogba.
That's too much for Pogba. Nani anaweza utanunua Pogba 110 million?
Yes. Yes.
Unajua ni record.
Gidi.
The highest player ambaye amenunua juzi ni Bale at 80, 84, ilikuwa ni 8 ama 84.
Yeah.
Cristiano Ronaldo was bought at around 74.
Yes.
Pogba nimemwona juzi, hata ingawa mimi nilikuwa nashabikia timu ya France, lakini Pogba hakunifurahisha katika huo mchezo.
Ya France. Yes. Gidi,
Is he worth that amount, bwana Mulee?
If you've seen the boy play katika michuano ya Euro ya nini Champions League na akichezea timu ya Italy pale, utamuona is a very different kind of player.
Timu ya Italy namna gani tena? Na Pogba ni Mfransa, bwana Mulee.
Juventus
Yani akichezea club
yake is a very different kind of player. Euro unaweza ukaangalia mchezaji ukamjudge kivingine.
But is not worth 110 billion yangu.
According to you, According to you.
Yes, according to me.
Gidi.